Hello guys, hapo mpo safi kabisa. Mimi naitwa Idrisa Bey na hii ni Kali za Wiki, sehemu pekee ambayo tunakusogeza zile stories zilizo trend kinoma noma katika mitandao ya kijamii hapa Burundi na kimataifa zaidi. Story kubwa ambayo tunaanza kwa siku ya leo ambayo ilivuma zaidi kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi ni story ya sakata la wasanii wa hapa nchini Burundi kutopewa thamani na waandaji wa matamasha, ambapo hulipwa kiasi kidogo cha pesa ukilinganisha na pesa ambazo wanapewa wasanii kutoka nje ya nchi. Watu wengi waliyapokea haya kitofauti kabisa, hususan wasanii wakubwa hapa nchini Burundi, ambapo walionyesha hisia kali kwa kuposti kwenye mitandao yao ya kijamii, aidha kuongea kabisa mbele ya vyombo vya habari hapa nchini Burundi. Mwanamuziki ambaye alianza kutangaza rasmi kwenye mitandao yake ya kijamii na kuonyesha kuwa wanamuziki wa hapa Burundi na wao pia wana nafasi kubwa ya kupewa thamani kama wasanii kutoka nje ya nchi, na huyo si mwingine ni SatB. Yeye bana aliposti kwenye mtandao wake wa Facebook na mnukuu alivyoandika: kutokana na kutoelewa thamani ya mwanamuziki nchini Burundi kwa hawa waandaaji wa matamasha, nimeamua kuwa kwa sasa tamasha ambalo hawatotoa pesa milioni 10 za hapa nchini Burundi sitarudi kushiriki, labda iwe mimi nimeliandaa hilo tamasha au tamasha ambalo limeandaliwa kwa ajili ya wanamuziki wote au jumuiya ya wasanii wa hapa nchini Burundi. Na tweet hii imevuma sana, ambapo baadhi ya wanamuziki wa hapa Burundi walionekana kumuunga mkono, wengine kuacha kabisa, na mmojawapo aliyemuunga mkono ni Big Farious, Big Fizzo, nguli wa muziki hapa nchini Burundi. Yeye alimsapoti kwa asilimia 100 na kusema kuwa endapo SatB ataendelea na uamuzi huo na wala asiubadili itakuwa vizuri sana, huku na yeye akiweka wazi pesa ambazo waandaaji wa matamasha hapa nchini Burundi wanapaswa kumlipa ikiwa watamhitaji aje kutoa burudani, na pesa ambazo yeye mwenyewe anadai kuwa anapaswa kupewa au kulipwa ni pesa takriban milioni 50 za hapa nchini Burundi, la sivyo ataandaa tamasha lake na watu watahudhuria tu. Hii inatokea baada ya kuonekana matamasha mengi hapa nchini Burundi wakiwaitisha wasanii wengi kutoka Rwanda au nje ya nchi, huku wakilipwa pesa nyingi sana ambazo wasanii wa hapa hawapewi, na ilhali wote wanawekeza pesa nyingi kwenye huyo huyo muziki. Hii ndio stori kubwa iliyovuma zaidi kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi wiki hii hapa. Stori nyingine ambayo tumewaandalia kwa siku ya leo, Big Farious anasema kuwa serikali haiwezi kusapoti muziki wa Burundi wakati wengi wao hawapo serious. Kwa mujibu wake, anaeleza kuwa Bantu Boy wao wapo kwenye project kubwa ya serikali kwa sababu lebo yao wapo serious na kazi zao. Hebu tumsikilize hapa akifunguka mengi zaidi.
Serikali hakuna chenye inaweza kufanya kama sisi hatujakuwa serious. Asikudanganye mtu. Madongo tunapigana mabifu, sijui tunafanya hivi hivi na hivi, wanaona kama hatuna umoja. So serikali haiwezi kufanya chochote kama sisi wenyewe hatujakuwa serious. Nishagawahi kuongea na watu wa serikali, lakini wanasema nendeni kwanza mkuwe serious, tutawasaidia. Kivyetu sisi kama Bantu Boy, kuna mambo serikali inatusaidia sababu wanaona tuko serious. Kuna project ya president ambayo sisi tumo ndani sababu wanaona tuko serious. Sawa, dogo zangu nao kama wataki kuwa serious hawawezi kutusaidia. Siku sisi tutakuwa serious, serikali iko tayari kutupatia hela, iko tayari kutusaidia kwa chochote kile. Haki ya Mungu. Tujipe heshima, watu watatuheshimu. Kama ujiheshimu hakuna mtu ambaye atakuheshimu. Asikudanganye mtu. Tanzania wote wanaangaliaga ni hapa Burundi.
Fizzo pia amemjibu Diamondplatnumz, mwanamuziki wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania, na kusema kuwa Mondi aliwadharau sana wasanii wa Burundi kwa sababu Fizzo mwenyewe binafsi huwa anatoa burudani nje ya nchi kinyume na hapa nchini Burundi. Mengi zaidi amefunguka hapo kwenye video hii ya Kali za Wiki. Hebu tumsikilize hapa Big Farious akifunguka zaidi kuhusiana na maneno ambayo Diamondplatnumz aliwadis wasanii wa nchini Burundi na muziki wa Burundi kwa ujumla.
Yule jamaa sasa ngo sijui muziki wa Burundi unafika tu hapa hapa, ukifika mbali ni Rwanda. Kwa nini naenda kupiga show Marekani? Maana Marekani unafika eh? Ha?
Story nyingine ambayo kwa sasa inazungumzwa na watu wengi hapa nchini Burundi, Treyzo na Rappy Boy waachia wimbo wao mpya unaoitwa Soba. Kama unavyoona kwenye hii short video, wimbo huu ni mkali, tukianzia kwa video, mavazi, yani style, naona wana wameua kweli kweli. Treyzo na Rappy Boy ni wakumbushe tu ya kwamba ni ndugu, yani mtu na kaka yake, lakini pia wanajulikana zaidi kwenye ngoma yao kali iliyovuma zaidi kwenye mitandao ya kijamii, hususan mtandao wa YouTube, na wimbo huyo unaitwa Yo, na kwa sasa umeshatazamwa na watu zaidi ya milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube, na story hiyo ilitrend kinoma noma hapa kwenye Kali za Wiki. Hello, hello, hii ni rekodi nyingine tena kwa mara nyingine tena, mwanamuziki kinde kabisa wa hapa Burundi, Drama T. Habari nzuri zaidi upande wake, lakini kubwa kuliko alivyofikiria ni hii hapa, ambapo ndani ya miezi 4 pekee wimbo wake unaopendwa zaidi hapa nchini Burundi na kimataifa zaidi wa Madamu umefanikiwa kufikisha viewers zaidi ya milioni 3 na kumfanya kuwa mwanamuziki wa kwanza hapa Burundi kufikisha viewers hizo kwa muda mfupi, huku akiwa hajamshirikisha mtu yeyote. Hongera kama zote zimwendee dogo, kwani anajua sana. So hapa ndio mwisho wa habari zilizo trend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii hapa Burundi. Muda kidogo tunasonga mbele na habari zilizo trend kinoma noma kimataifa zaidi. Yes, habari za kimataifa, story kubwa ambayo ilivuma zaidi kwenye mitandao ya kijamii kimataifa zaidi. Acha tuanzie nchini Tanzania. Star wa muziki nchini Tanzania Harmonize Makonde, huyu anaitwa ni Konde Boy, atangaza rasmi kwa wale wanamuziki wenzake ambao wamemshirikisha kwenye ngoma zao, ikitokea wasiponunua tiketi kwenye show yake, basi wasitegemee kumwona tena akiongea nao au akizungumza nao. Mwimbaji Star Harmonize amesema hajawahi kufanya wimbo na msanii yoyote wa Tanzania na akamwambia amlipe au wagawane mapato. Hivyo msanii ambaye aliwahi kufanya naye wimbo akishindwa kununua tiketi au meza ya show yake ya Disemba 25 mwaka 2022 Warehouse Arena, atakuwa amemkosea na hataongea naye tena. Namnukuu, sijawahi fanya wimbo na msanii yote wa Tanzania nikamwambia anilipe au tugawane mapato, na sijawahi fanya wimbo na msanii wa Tanzania na usiwe hit. So usiponunua meza au tiketi ni kama unanidharau, hatutoongea. Dear artist, kama nimeshakupa hit hata moja, usiponunua meza kwenye show yangu Disemba 25 hatutoongea tena. Hii ndiyo itanionyesha upendo na unafiki wa wasanii wenzangu. Na ikumbuke kuwa tiketi za kawaida kwenye show ya Harmonize inaanzia kwa 50,000, VIP 100,000, meza ya watu watano milioni 2, meza VIP watu 10 ni milioni 5, na meza VVVIP watu 15 ambayo ni milioni 10. So tukiachana na Makonde huyu hapa, tuna story nyingine iliyo trend kinoma noma, Bongo Flava. Hapa anazungumzia Tanzania. Taarifa kutoka katika mtandao wa Boomplay Tanzania imeondolewa kwa sasa. Wasanii wa kiume wanaoongoza kwa kusikilizwa mwaka huu, yani streaming kwenye mtandao wa Boomplay, aliyosikilizwa zaidi kwenye mtandao huo ni Diamond Platnumz, wa pili ni Harmonize na watatu ni Marioo. Wasanii wa kike wanaoongoza kwa kusikilizwa mwaka huu kwenye mtandao wa Boomplay, wa kwanza ni Zuchu, wa pili Nandy, Maua Sama watatu. Wasanii walioshamiri yani kufanya vizuri mwaka huu ni Jay Melody, Marioo na Phina. Nyimbo zilizosikilizwa zaidi kwa mwaka huu ni wimbo wa Napenda by Jay Melody, Naogopa by Marioo featuring Harmonize, pamoja na Utu ya King Kiba yani Ali Kiba. Hizi story ndizo story zilizo trend kinoma noma kwenye mitandao huko Bongo Flava, au niseme Tanzania kwa ujumla. Story ya mwisho ambayo tulioandalia kwa siku ya leo ni story ya majungu sana. DJ Steven Twitch Boss afariki dunia. Steven maarufu kama DJ Twitch Boss amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 40, na vyombo vingi vya habari nchini Marekani na duniani kote vimeripoti kuwa atakuwa amejiua. Wengi tumemfahamu kwenye filamu mbalimbali za dance ikiwemo Step Up Dance, zote alishirikishwa mle. Acha tumuombee kwa Mwenyezi Mungu apumzike kwa amani na roho yake ipokelewe vyema huko. Rest in peace DJ Steven Twitch Boss, dunia kamwe haitokaa ikusahau. Na kwa habari hii ndio tunamaliza Kali za Wiki wiki hii hapa. Mimi naitwa Idrisa Bey na hii ilikuwa ni Kali za Wiki. Tukutane tena next time, same place same time, only on Isanamu Media. Kama bado huja subscribe, tafadhali fanya hivyo ili wa kwanza kupata Kali za Wiki on time. Bye bye. Ciao.